Kiongoza basi na jamaa Starin kwenye horror cinema jitu kwa jina Wesley Snipes. Alright. Amaridadi. Opposite na pozi kabisa, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Na kila kisha tume hapa bishi mtazamaji, ikiwa ni bila kupoteza wakati, moja kwa moja tunakuingilia hapa basi, ukipenda zaidi hadi upande wa Washington DC, endapo tunakuja kupata hapa basi mtazamaji, jamaa fulani ambaye hapa basi ameamua kujiangamiza. Cheki. Sasa wanapolisi wote wako wana hizi mpaka masharpshooter. Kuna mtu ametishia anasema kwamba na kwa lazima ataweza kujiangamiza, yani kuweza kujiangamiza. Lakini right on time kikosi cha wana homicide wakiongozwa basi na jamaa Starin kwenye horror cinema jitu kwa jina Wesley Snipes wakakuingilia na partner yake kwa jina Speaking. Waliweza kudundara zinywezi mtazamaji basi na rafi, yani ukipenda zaidi partner wake kwa jina Sparkings. Sparkings mwenyewe ndiye huyo. Polisi wakaulizwa, kwani huyu mtu anataka kitu gani? Jamaa anasema ke mimi nataka kujiua. Mimi nataka nikufe. Sasa kama unataka kukufa, mbona unakuja kusababisha jam? Shida sio wewe kukufa, shida ni kuwa unakuja hapa kusababisha jam. Wacha hivyo, huyu mtu anafanya hapa bila basi kazi. Ni mtu ambaye anafanya kazi mtazamaji hapa bila basi kazi ya maana, lakini anataka kujiangamiza. Lakini jamaa wetu alidai ni ulimo, wacha nibonge na huyu mtu. Jamaa amekasirika ati kwa sababu amefutwa kazi na akahamishwa. Nakwambia usijaribu kunikaribia, unajua naweza nikajiua. Akaabua Vavarai. Wewe unasema ati unakuwa na taabu. Wewe unasema ati uko na shida. Acha nikwambie, nikikwambia shida zangu wewe utanihurumia. Sasa nitakuhurumia namna gani na venye wamenifanyia madharau? Wamenifuta kazi. Akaambiwa hata mimi walinifuta na wakanihamisha.
Into a parking garage for
Ya, hebu ona makaratasi yangu, walinifuta kazi.
the durable.
Na juu ya kunifuta kazi wakaninyang'anya mshahara yangu. Kumbe hii ni kumzubaisha mtazamaji, ni kuzubaisha jamaa. Jamaa kuzuba aliwekelewa dondi. Vavarai ni ugutiga wana. Utawacha ujinga wewe. Kuja kutishia watu ati unataka kukufa. Watu wa dondi. Unakuja kutishia watu unataka kudedi, unataka kudedi, unataka kudedi kitu gani? Wewe. Kama unataka kukufa hiyo ni shughuli yako. Lakini kuja kusababisha jam, hii ni mambo ya polisi. Hii itakuwa sasa police case. Chukua hiyo, na safety ilikuwa off na polisi wote wana shida hapo wakiwa wamesimama bure bure. Kumbe mtazamaji, mpaka safety ya ile bunduki ilikuwa off. Elewa, risasi ili iweze kuchomoka lazima uweke safety on. Wana Broza present. Ina maana basi mtazamaji, ni kwenye ruti za ma introduction. Ni kwenye ruti za ma introduction ya sinema. Wesley Snipes anakuwaga mwanapolisi wa kikosi cha wana homicide. Arnold Caproson akawa hapa basi mkubwa basi wa production Duita Ritro. Ikawa basi ni picha lake la Duita Ritro. Wesley Snipes ndiye jamaa na aliyestari ni kwenye horror cinema. Na hakika ndugu brother, wapenzi watazamaji, ukitazama vizuri sasa hapa basi utaona kuna watu na ambao wanajuana kimaboya. Unaona? Kuna watu na ambao wako wazi hizi na wameamua kujuana kimaboya. Na ajabu ni kuwa mtazamaji, wanagudhana ururu ndani ya White House. Nataka ushike na ushike vizuri sana. Wanagudhana ururu ndani ya White House. Elewa, watu wameshawahi gudhana ururu. Unapata mtu amepeleka mtu hapa barishika basi kwa choo, unapeleka mtu amepeleka mwingine hapa barishika basi pale kwa kamawe, huku Murder at 1600 ndilo title kamili la horror cinema. Murder at 1600 ndilo title kamili mtazamaji la horror cinema. Na tumeona mtazamaji, kuna watu na ambao wanajuana kimaboya, na nikakufahamisha wako ndani ya White House. Unaona? White House, makao makuu ya President wa United States of America, inajulikana kama vile White House. Na kwa hivyo sasa mtazamaji, hapa kuna kuwaga na watu tofauti tofauti. Hawa ni watu na basi wanafanya kazi ya kuosha ara zenye wizi. Kuna watu tofauti tofauti basi wafanya kazi tofauti tofauti na ambao basi wanakuja kuosha design kama hiyo. Wewe naye ndiye huyu basi Nyaisanya. Nyaisanya anafanyaga kazi ya kuosha ara zenye wizi. Unaona? Nyaisanya anafanyaga kazi mtazamaji ya kuweza kuosha ara zenye wizi. Na leo hii Nyaisanya ako na Akona roho baya leo hii anajisikia anaona hapana. Leo hii lazima nipee mtu. Hii ni kitu na ambayo huyu Nyaisanya ameamua. Lakini punde si punde mtazamaji akifunga, yani akioshaosha ara zenye hizi, aliona nini? Aliona damu ndani ya White House. Damu imetoka wapi? Kuchungulia akaona ni mwili wa mwanamke umetupwa ndani ya choo design kama hiyo. Mololo yaye Nyaisanya. Nyaisanya sasa mtazamaji ni kuitana. Sasa wakati aitana kikosi cha wana Secret Service, wana Secret Service walikuingilia hapa basi basi mambo maai kitu narua narua kitu speed speed. Mwanzo hapa mtazamaji unasikia ni White House, huku ni ndani ya White House, makao makuu ya President wa United States of America, ni makao makuu ya rais wa United States of America. We sasa ni speed speed wa kuingilia hapa basi basi kuona venye na ambavyo mambo ilivyo. Kagua kagua mwanzo wamesikia hapa kuna watu na ambao wamepiga mayowe. We, wana polisi wote waliweza kuitwa, kukaitwa kikosi hapa basi basi wana KGB, wana special forces wote wakaitwa ara zenyewe hizi. Na kuna jamaa fulani anafanyaga kazi ya kuosha ara zenyewe hizi. Monio mwenyewe ndiye huyo anafanyaga kazi ya kuosha. Watu mimi naitagwa Monio, mnanijua. Mimi ndiye naoshaga huko. So hakuna hoja ya kunionyesha mabuduki. Okay? Kila kitu hapa inaonekana iko sawa sawa eh? We, bado ni kwenye ruti za ma introduction ya sinema. Bado ni kwenye ruti za ma introduction ya sinema. Na hapa mtazamaji, kuna maze hapa basi kwa jina la Nina. Kuna maze kwa jina Nina Chance. Nina Chance mwenyewe ndiye huyo. Section 3 secured. Na umeona mtazamaji, kuna pahali na ambapo kumechomoka motina, huku director wa sinema akiwa ni Dwiter Little kutuonyesha mwanzo kamili wa sinema na mwisho wa my introduction. Na kumbe mtazamaji, wakati huo huo kuna wanajeshi wa Amerika na ambao wametekwa nyara na wamekamatwa hapa bila shaka basi na wanajeshi wa kule upande wa North Korea. Nataka ushike na ushike vizuri sana. Kuna wanajeshi wa Kiamerika na ambao wamekamatwa na wanajeshi wa North Korea na wanasukumiwa mateso, wengine wanauawa. Sasa kumekuwa hapa bila shaka basi mtazamaji na hali ya mshike mshike. Unaona? Kuna hali ya mshike mshike mwanzo. Sasa watu wanasema kwamba na kwa United States of America wao ndio superpower, lakini wameachilia wanajeshi wao wakatekwa nyara na kisha timu basi wanaendelea kusukumiwa mateso upande wa North Korea. Kwa hivyo kuna hali mshike mshike mtazamaji, kuna ile hali ya mnajifanyaga ati nyinyi ndio superpower. Mpaka president wa United States of America aliweza kuitwa akaulizwa, itakuwaje basi wewe nchi yako ndio na basi ni superpower na wanajeshi wako wametekwa nyara basi na kainchi kama vile North Korea.
Drinks a day, healthy. 3, an alcohol.
Lakini punde si punde jamaa wetu akapigiwa simu mtazamaji, na akafahamishwa there is a murder at 1600. Makosa. Wesley Snipes,
Yeah, I got a coat and a tie. 1600 what?
there is a murder at 1600. Makosa. Mtazamaji, 1600 ni kodi na ambayo hapa bila shaka basi wana polisi na wanajeshi waga wanatumia kudescribe ya White House ya United States of America. Na kwa hivyo kijana wetu Wesley Snipes akiwa kama mwanajeshi ama ukipenda zaidi hapa bila shaka basi mwanapolisi wa kikosi cha wana homicide aliweza kuitwa. Unaona? Aliweza kuitwa ili aweze kuanza hapa bila shaka basi uchunguzi mara moja. Na mtazamaji, unasikia hapa ni White House. Ni makao makuu basi ya rais wa United States of America, President Kaguta Museveni, sorry, President Nelson sorry, yani President kwa jina Jack Nell.
You'll get it back when you leave.
Wakati huo President wa United States of America mtazamaji alikuwa anatambulikana kama vile Jack Nell. Na wakati jamaa wetu uliweza kufika hapa, kuna mwana Secret Service kwa jina Stinger. Stinger ni mwana Secret Service na yeye ndiye ambaye anakuwa amesimamia ulinzi wote wa White House. Mtazamaji, nataka ushike. Kuna detective kwa jina Stinger, na Stinger ndiye na ambaye anakuwa amesimamia ulinzi wote hapa White House. Mwanzo mtazamaji, kikosi cha wana Secret Service ndicho huwaga kinaweka ulinzi kwa White House. Unaona? Wao ndio nabo hapa basi basi huwaga wanaweka ulinzi basi pale kwa White House. Elewa, White House sio pahali ati unaenda kupeleka ati G4S, hapana.
White House, mtazamaji, sio pahali nasikia majamaa wengine hapa nyuma wanasema ai, si ni watu wa G4S tuombe kazi huko. Utaenda kuomba kazi huko utupwe ndani ya choo. Unaenda kuomba choo, yani kazi pahali kuna mdozi.
This is the
Pahali hapa basi president of the most powerful country alipo. Ai, namna gani wewe?
town.
My best guess is she's dead maybe 3 hours.
Na uchunguzi na basi mtazamaji umefanyika ni kwamba na kote hapa basi huyu manze ameuawa kitu kama masaa 3 iliyoweza kupita.
Idea what the murder weapon is?
Well, it's not as clean as a knife reach. You see the jagged edge on the...
Na inaonekana huyu mtu aliweza kupepetwa hapa basi madondi.
Leave me off.
Aliweza kutandikwa madondi. Unaona? Aliweza kutandikwa madondi. Na maripota na ambao walikuwa gari zenye hizi wakanyang'anywa. Unaona kama huyu aliweza kunyang'anywa hapa basi tape yake. Kisha right on time Detective Stinger. Huyu ni Detective Stinger na ni kiongozi wa kikosi cha wana Secret Service na ambao wanawekaga ulinzi hapa mtazamaji kwa White House. Unaona?
Here anyway.
Alikuja akaambiwa, sikiza, who invited you here?
Sir, he's not cleared. He's a DC homicide cop. Well, if I'm not mistaken, Mr. Spikings, what I see over there is a homicide. But jurisdiction. Jurisdiction can go to hell. With all
Yeah, alikuja akafahamishwa hapa basi. Kwanza huyu mtazamaji huyu Secret Service, jina lake sio Stinger, jina lake ni Spikings. Unaona? Detective Spikings. Na ameitwa na huyu hapa basi advisor wa president. Huyu advisor anajulikana kama vile John Marmo.
Should.
John Marmo anakuwaga advisor. Sikiza, anakuwaga advisor wa president. Elewa, hiyo ndio kazi mimi nilikuwa nafanya kitabu mtazamaji, wakati nani Kaguta Museveni alikuwaga president wa Amerika. Sasa wakati alikuja kuwa president wa Uganda nikakataa hiyo kazi. Lakini wakati alikuwa president wa America, I was the main advisor wa President of United States of America, President Kaguta Museveni. Mimi mnasikiaga hapa, mimi ni mtu nishawahi patia president mawaidha. Nikamwambia mtu kama Bobi Wine anafaa kufika. Haya, wakati huo huo, ndugu brother mpenzi mtazamaji, tukuje kuona venye namba vya mambo ilivyo. Mwanzo jamaa wetu alikuja kumuuliza hapa basi detective Spikings.
She was killed in my city. She was killed in my house.
Huku Spikings anamwambia jamaa wetu, hii yani White House mimi ndio huwaga naweka ulinzi. Kwa hivyo kila kitu na ambao unataka kufanya ardhi hizi lazima uweze kuniomba usaidizi. Lazima uulize kila kitu na ambao basi unahitaji. Lakini jamaa wetu akamwambia, I'm just doing my job. Hata hivyo
For the task force.
kuna manze na basi aliweza kuingilia hapa basi manze kwa jina Nina Chance. Nina Chance mwenyewe ndiye huyo. Nina Chance na yeye ni Secret Service. Unaona? Ni mwana Secret Service. Na mtazamaji, ukisikia mtu ameitwa mwana Secret Service, huyo mtu abana majezo. Huyo mtu mtazamaji sio mtu na ambaye basi unafaa kuchezea chezea. Ni mtu na ambaye anaweza akakuchukua akuweke ndani ya sikio lake na aone kama hakuna kitu amefanya. Ni watu na ambao wanakuwa hatari kubwa, ndio kisa na maana basi wanaitwa Secret Service. Huwaga wanatumika kuwekea President of United States of America kazi, kumweza kumwekea hapa basi ulinzi. Wao ndio na ambao wanamfanyia kazi ya kuweza kuweka ulinzi. Haya, na jamaa wetu akiwa hapa basi mtazamaji, kama mwanapolisi wa homicide, ni kazi yake achunguze yale maafa yalifanyika namna gani. Mwanzo kuna manza na ambaye alipatikana mtazamaji ndani ya White House akiwa ameuawa. Na sio kitu cha kawaida, sio jambo la kawaida mtazamaji. Ni vigumu sana kusikia kwamba na kwa mtu aliweza kuuawa akiwa ndani ya White House. Ni kitu gumu tena zaidi basi mtazamaji kwa ifanyika.
Yeah.
Alright. Hata hivyo jamaa wetu basi alikuja akaita hapa basi huyu partner yake kwa jina Stinger. Stinger ndiye partner yake, naye Spikings ndiye detective wa kikosi cha wana Secret Service.
Lunch, anytime.
Alright. Na kwa hivyo walikuja sasa mtazamaji kufanya uchunguzi pahali na ambapo yule manzi alikuwa anapolea. Lakini jamaa wetu akauliza,
15 minutes later. How do you do that?
Yeah, they don't even have cool sirens like we do.
ni kwa nini vitu mingi sana na ambazo tunachunguza ziko classified? Akaambiwa vavara, unajua tunachunguza White House. Na kuna picha mingi tena zaidi zilikuwa gari zenye hizi na inaonekana zimekuwa missing, haziyuko tena.
Kuna picha mingi tena zaidi mtazamaji zilikuwa gari zenye hizi na haziuko tena. Na wakati jamaa wetu alikuwa White House, aliuliza ni watu wangapi walikuwa kwa yani ndani ya White House wakati na ambapo maafa yaliweza kufanyika. Akafahamishwa ni watu 31. Unaona? Akafahamishwa hapa basi ni watu 31. Na hapa ndipo jamaa wetu alikuja akapata hapa basi kuna magazine na kuna address fulani. Unaona? Kunayo address fulani mtazamaji, akampatia hapa basi sticker. Unaona? Akaweza kumpatia sticker design kama hiyo. Olelo yaye. Kuna ka address fulani wamepata kwa moja kati ya mamagazini zake yule mazi na ambaye ameweza kuuawa.
The list of everybody in-house last night between 9 and 11.
Na kwa hivyo moto aliweza kuitisha list ya wale watu wote na ambao walikuwa ndani ya White House. List na ambao alipatiwa iko na watu 30 na alifahamishwa na Spikings walikuwa 31.
There's only 30 names here.
All the whereabouts accounted for.
Spikings told me that they were 31.
Yeah, Spikings, mdozi wa kikosi cha wana Secret Service, alisema kulikuwa na watu 31 wakati maafa iliweza kufanyika. Na sasa list na ambayo mmetupatia iko na watu 30. Je, huyu mmoja na ambaye ni invisible ni nani? Maanza akamwambia hii ni classified. Classified.
Better check it out.
Mtajua sisi ni wana homicide. Nyinyi ni wana Secret Service, lakini mtajua sisi ni wana homicide. Mwanzo tutafanya uchunguzi na tutajua ni nani huyo na ambaye aliweza kumwangamiza. Ni nani huyo na ambaye basi aliweza kumwangamiza? Yule manzi. Anyway, mtazamaji, ni kitu gumu tena zaidi kusikia kwamba na kwa mtu aliuawa ndani ya White House. Ni kitu gumu tena zaidi. Hata hivyo, aliweza kupatiwa hapa basi basi huyu manzi kwa jina Nina Chance waweze kufanya kazi na yeye, aweze kumsaidia hapa basi basi jamaa wetu kwa uchunguzi wake. Wesley Snipes anahitaji basi kuweza kupatiwa msaidizi, na kwa hivyo aliweza kupatiwa huyu manzi basi kwa jina Nina Chance. Nina Chance ni mwana Secret Service, na kabla hajajiunga na kikosi cha wana Secret Service alikuwaga hapa basi basi mtu na ambaye ni sharp shooter. Na sababu kubwa ya kupatiwa kazi kwa kikosi cha wana Secret Service ni kwa sababu katika mashindano basi ya ulengaji wa shabaha yeye ndiye alikuwaga champion. Unaona? Yeye ndiye alikuwaga champion. Huyu manze kwa jina Nina Chance alikuwaga champion wa ulengaji wa shabaha. Na ndio kisa na maana akapatiwa kazi kwa kikosi cha wana Secret Service. Na juu ya hivyo akapelekwa White House.
Interstate Commerce Commission.
Yeah.
We need a parking lot around here?
Alright. Jamaa wetu amekuja kumuonyesha hapa Brishka basi manzi pahali na ambapo yeye huwaga anapolea. Unaona? Amekuja kumuonyesha manzi pahali huwaga anapolea. Wakapata radredi. Hai fwana yo. Fumimi funa uriseko fu wewe. Fupona fu wewe funa ripeko fu nyumba. Na fu nyumba fu nyofu wewe hafuishi futani fu afro fu nyumba. Ndio maana zusha ati kwa sababu jamaa wetu huwaga analipa nyumba na hakaagi ndani ya ile nyumba. Unaona? Ati jamaa wetu huwaga analipa nyumba lakini hakai ndani ya ile nyumba, yani yeye ni mtu hapa Barishka basi wa masafa marefu. Alright. Lakini hata hivyo alikuja kumuonyesha hapa Barishka basi manzi wetu Nina Chance pahali yeye huwaga anapolea. Akaulizwa, kwani hii nyumba yako ni nyumba ya ajabu? Akaambiwa hii ni nyumba ya mwana homicide. Na mimi nikiwa kama mwana homicide, venye unakuja unatembea kwa mtu unapata ati kuna viti, kuna sofa set, oh, kuna meza, oh, sijui ati kuna nini. Mimi kwangu hakunaga hizo vitu. Mimi niliona baada ya kutengeneza vitu kama hizo, wacha nitengeneze huu mtaa wa Washington DC. Kabu, unaona hapa? Sasa nimuuliza sana ya kazi gani? Akamwambia I am a homicide police officer.
Battle. Amazing, huh?
How did you...
Muhammad.
Sasa nimuuliza sasa hii unatengeneza namna gani? Hii inatengenezwa na watu kama mimi. Ni vigumu sana kupata mtu anaweza kutengeneza hii kitu. Kai, na sasa nikuuliza unatengeneza ukiwa peke yako? Si ndio? Mimi nakaaga nikiwa peke yangu, in fact naishi nikiwa peke yangu. Na in fact wewe tu ndiye mtu wa kwanza, binadamu wa kwanza kuwahi kuingia hapa. Na wacha tu binadamu. Binadamu wa hii muhiriga ya sera. Kwa hivyo kujaingia demu mwingine. Ai, akiwa ametoka wapi? Mimi ni mtu anakuwaga ameokoka, unaona? Mimi ni mtu anakuwaga ameokoka. Na mimi ni mtu ambaye anakuwaga na mambo zake. Mambo zake ameziweka tu chini ya maji. Kweli watu waliokoka. Kama wewe umeokoka, kweli watu waliokoka. Alright. Haya, na kisha tume sasa mtazamaji, jamaa wetu wakaweza kuchomoka hapa bila basi na yule maze kwa jina cha Nina Chance.
Nina Chance nimesha kufahamisha ni mwana Secret Service. Unaona? Huyu manze mtazamaji ni mwana Secret Service. Huku nako jamaa wetu basi ni mwana polisi wa kikosi cha wana homicide. Unaona? Ni mwana polisi wa kikosi cha wana homicide. Lakini hata hivyo kuna kitu na ambacho jamaa wetu aliweza kuletewa hapa basi na yule partner yake kwa jina Stinga.
Yeah, the drug
Akabu, unajua ni aje? Kuna ripoti na ambazo tumepata. Kuna ripoti na ambazo tumepata. Huyu manze basi na ambaye aliuawa, manze mwenye na ambaye aliweza kumalizwa ni manze na ambaye anaonekana hapa basi yeye alikuwaga ameamua kwenda kuanza maisha yake pahali kwingine tofauti. Kwa nini? Hapa anaonekana ndani ya meli. Na kisha hatimaye wakapata ticket na ambazo manze alikuwa amenunua. Na mtazamaji, ukienda hapa basi ukienda ati safari wewe unalipa ticket ya kwenda na kurudi. Lakini manze alikuwa amenunua ticket ya kwenda peke yake. Ikiwa na maana ni kama alikuwa hapa basi anataka kwenda kuanza maisha sehemu zingine tofauti.
St. Croix, one way. Lady was buying herself a new life.
Ya, ni kama alikuwa anataka kwenda kuanza maisha sehemu zingine tofauti. Huh? Kwa nini? Ni kwa nini? Haya, wa kikosi cha wana, umtazame na umtazame vizuri tena zaidi. Na wakati huo huo mtazamaji, ni wakati hapa basi sasa watu wanaanza walipota, wanaanza kuripoti hapa basi yule manzi alikuwa anafanya kazi na President of United States of America. Ni manzi na ambaye alikuwa anafanya kazi kwa kiko, yani kwa White House. Unaona? Ni manzi mmoja alikuwa amepatiwa kazi mtazamaji ndani ya White House. Sasa itakuwaje president anawachilia wafanyakazi wake wakufe? Unaona? Na kikosi cha wana Secret Service kikatoa picha ya jamaa fulani na ambaye anafanya kazi White House ya kuosha. Huyu ndiye na ambaye wanasema ni suspect. Kwa nini? Mwanzo wakati mmoja anaonekana akimkujia hapa basi yule manzi mwenye namba aliweza kuuawa.
Was seen in the book depository.
Sikiza, ni jamaa fulani anafanyaga kazi White House ya kuosha. Mwanzo kwa ile video huyu jamaa anaonekana akijaribu kumshikashika manze cha nguvu. Unaona? Ati anakuja kwake manze, huyu anamdaradara huku analetana juu na manze. Na kwa hivyo kikosi cha wana Secret Service kikadai kwamba na koti huyu mtu lazima ndiye na ambaye aliweza kuhusika. Lakini jamaa wetu wafahamisha namna gani? If that what you got, then you got nothing. Akafahamishwa wacha hivyo. Hii button tumeipata pahali na ambapo manzi aliuawa. Na inaaminika ni yake Monio. Na imepatikana pahali na ambapo manzi, yani mwili wa manzi uliweza kupatikana. So huenda Monio ndiye na ambaye alimuangamiza manzi kwa sababu manzi alimnyima. Unajua siku hizi venye wanaume wamevuta bangi. Lakini mtazamaji utaona hapa basi huyu manzi wetu Nina Chance. Nina Chance alikuja kuuliza huyu agent, wewe, hiyo button
That button was labeled as being found in the dining room.
ya ilipatikana kwa dining room. Itakuwaje tena mumegeuza tena mkasema kwamba na koti ilipatikana pahali na ambapo manzi aliuawa? Unajua hii ni mambo ya serikali. Serikali ikisema ilipatikana ndani ya huyo mtu, huyo mtu ni suspect na inakamatwa mara moja. Maskini wa Mungu Monio alikamatwa. Monio alikamatwa, aliletwa hapa basi bio bio. Sasa Monio ana shida leo, ule ni kimwaje ulia? Mnaniuliza nini babarai? Ni nini mnaniuliza? Lakini Monio ndipo alikuja kuhojiwa hapa bishi na jamaa wetu Wesley Snipes. Wesley Snipes ni mwanapolisi wa kikosi cha wana homicide. Akamuuliza Monio, mshawahi kuwa na uhusiano na yule manzi na ambaye aliuawa? Mshawahi kuwa na uhusiano? Kama tu nilikuwa nakaona tunaona venye kameubwa vizuri, naona ni kama karembo. Kwa hivyo ulikuwa unaona ni tuchakula tuzuri. Ai, gati yake leo iliyo toega kau. Akaulizwa na sasa, ushawahi mkaribia?
Listen to me.
Lakini jamaa alimwambia, sikiza.
All that was strictly hands off.
Manzi alikuwaga mstrict. Yaani ukijaribu kumguza anakuambia hands off.
With the word, the
Na wakati wote akitoka job alikuwaga anapatiwa push ama anazidikishwa na wana Secret Service. Wana Secret Service ndio na ambao walikuwa wanampatia hapa basi lift. Ndio na ambao walikuwa wanambeba. Na ukijaribu kumguza manzi alikuwa anakuambia hands off me. Yaani wacha kuniguzaguza, wacha kunidaradara, mimi ni mtu wa wenyewe. Ai? Na mfanyakazi wa kawaida itakuwaje anapatiwa lift na anabebwa na kikosi cha wana Secret Service? Jamaa wetu akacheki akaona never.
Hauwezi kuwa tunafanya mtazamaji kazi White House, ati kazi yako ni kuosha, alafu unabebwa na kikosi cha wana Secret Service. Wana Secret Service wanafaa kuwekea president na familia yake ulinzi. Sasa jamaa wetu akaanza kushindwa, itakuwaje huyo manzi alikuwa anabebwa na wana Secret Service? Kwa nini? Ni kwa nini abebwe na wana Secret Service? Na mimi najua vizuri sana wana Secret Service wanafaa kumwekea President of United States of America ulinzi, yeye na familia yake.
Pueblo Revisited. And he wants to negotiate. Give me a break. Neil
Na mtazamaji, tuliona hapa bila shaka basi kuna hali ya mshike mshike. Mwanzo kuna vita na ambayo imeanza kunuka. Mwanzo wanajeshi 13 basi wa Amerika wametekwa nyara na wanajeshi wa kule upande wa North Korea. Unaona? Kuna wanajeshi wa 13 mtazamaji wa Kiamerika na ambao wametekwa nyara na wanajeshi kutoka upande wa North Korea. Na sasa vikosi vya kiwanajeshi hapa United States of America kinadai kwamba na kweti basi watume wana special forces waende waokoe wanajeshi wao. Lakini president amekataa, anadai kwamba na kweti anataka kunegotiate. Na jamaa wetu alikuja akaona tu vitu twake tumeanguka anguka. Ai, kutazama hapa akaona hapa kuna nati, kuna bolt yani, kuna kaskru fulani kako ardhi hizi. Kutazama upande wa juu akaona hapana, hapa kulikuwaga na mtu, hapa kulikuwaga na mtu. Na hapa basi mtazamaji, ni nyakati za usiku usiku, nyakati ni za usiku usiku shasha, nyakati ni za usiku usiku, na jamaa wetu wamesema kwamba na kweti ardhi hizi kulikuwaga na mtu. Kijana wetu Wesley Snipes akatazama na akaona ni kweli hapa kuna mtu na basi anatabataba. Mwanzo nyayo zinaonekana. Unaona? Kunaonekana kuna mtu na basi amepita ardhi hizi, huku bishi viatu zake basi zinawacha matone ya matope matope. Jamaa wetu Wesley Snipes, mambo mdogo mdogo. Utasema wewe ni nani umekuja kwangu? Okay. Uchomoke na uweke mikono yako hapa basi na silaha juu. Lakini gaidi mtazamaji alichomoka kwa dirisha. Maskini wa Mungu jamaa wetu alipitwa na yeye, cheki. Chunga sana Wesley Snipes. Mwanzo gaidi ako kwa dirisha. Punde si punde. Ikawa sasa tena ni kitanzi. Wesley Snipes amevamiwa. Jamaa wetu Wesley Snipes amevamiwa na jitu. Toka. Wala la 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 la. Ni kitanzi sasa. Gaidi huyo akaamua kuhepa. Lakini Wesley Snipes alicheki akaona never. Huwezi ukakuja kwangu na kisha time sasa ati unataka kutoroka. Never ever. Wako hii hapana. Siwezi nikakubali uhepe design kama hiyo. Lazima Vavarai, lazima uniambie ulikuwa unafanya nini kwangu. Lazima utaniambia ulikuwa unafanya nini kwa maskani yangu. Lakini kile kimoto ni kijitu. Na bado zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku shasha. Jamaa wetu Wesley Snipes, bunduki mkononi. Aha, mambo mdogo mdogo, mambo mos mosa. Jamaa wetu Wesley Snipes, mambo mdogo mdogo. Gaidi alikuja akayapia pahali kama hapa. Sasa jamaa wetu chukua maposition. Asante sana Wesley Snipes anakuchukulia maposition vilivyo. Acheki manino. Aha. Na huku mtazamaji, basi zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku, na huku bishi kunanyesha. Lakini kumbe gaidi kuingia pahali kama hapa alipata nafasi ya kutoweka. Yule gaidi mwenye alikuwa kwa territory zake Wesley Snipes alipata nafasi ya kutoweka. Shit man. Hii mtu unaona mimi unafanana na giza. Alafu mtu mwenyewe anakuja kwangu anaanza kuleta ujinga ujinga. Hii mtu anafaa kung'olewa matumbo. Haya, hatimaye aliweza kuita wanapolisi na uchunguzi ukaanza kufanywa. Na ndipo alikuja kupata kumbe magaidi walikuwa wameweka mitambo ya mawasiliano ardhi Nyamwezi. Unaona? Magaidi walikuwa wamekuja kuweka mitambo ya mawasiliano ardhi Nyamwezi.
Son of a bitch.
So Stinga anauliza, who the hell was that?
The government.
Sasa jamaa wetu wenyewe alikuja kubonga na mdozi wake.
They brought you in on this for the same reason they brought the doctors in Dallas to work on Kennedy 2 hours after he was killed. They had to be seen to be going the extra mile so that nobody could say they could have done more.
Well, you never would have let me hold Lucchese on what they have. You know that.
Na wakati jamaa wetu alikuja kubonga na mdozi wake alimwambia sikiza.
Go back and...
Mdozi alimwambia jamaa wetu sikiza.
Itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi. Na zaidi unafaa kujiuliza ni kwa nini wewe Dinambuli uweze kupatiwa hii kesi. Ujue unadili na kikosi cha wana Secret Service. Wana Secret Service wao wenyewe wanakuwaga na siri kubwa. Ndipo jamaa wetu alianza kufikiria, manzi mwenye aliuawa alikuwa amebook ticket ya kwenda. Inaaminika huyu manzi alikuwa anapatiwa hapa basi lift na wana Secret Service. Alikuwa anapatiwa lift na wana Secret Service. Ndipo jamaa wetu alitazama hapa ruti kando, akaona kuna mtu fulani amepigwa picha lakini imekatwa. Unaona? Akaona kuna mtu fulani amepigwa picha na ile picha mtazamaji imekatwa. Akaamua kuchukua hapa basi negative. Picha inaweza kuwa imekatwa lakini negative bado haijakatwa. Bas, ndio hiyo sasa. Wakakuja wakaiscan. Na wakati aliscan wakaona huyu ni mwana Secret Service.
He's Secret Service.
The Secret Service. Oye, nataka unitolee hiyo kopi. Huyu mtu juu inaonekana hapa basi basi walikuwa pamoja na manzi wetu. Huyu atasema ni nani alimwangamiza manzi. Na unaona sasa mtazamaji, maripota wako Ares News basi wanamuuliza jamaa wetu maswali. Itakuwaje basi mtu ameuawa na wewe mwenyewe basi uko Ares News? Kumbe leo hii naye Mr. President alikuwa amekuja kumleta mke wake basi kwa pati kama hii, na Ares News kumejaa kikosi cha wana Secret Service. Wana Secret Service wamejaa Ares News. Haya, na jamaa wetu alikuja Ares News kisha akaanza kuboga na mzee kama huyu. Hey, mzee. Wewe lazima wewe ndiye speaker.
But aren't you the speaker of the...
Oh, wewe ndiye speaker, wewe ndiye utakuja kusoma hotuba. Ndio, mimi ndiye nasomaga muktasari wa hotuba na muktasari wa habari. Naitagwa Leonard Mambo Butira. Je, huu ni ungwana? Na manzi wetu hapa basi mtazamaji, nina chance. Nina chance akamuona jamaa wetu. Unaona? Nina chance akamuona kijana wetu. Na kwa hivyo ikabidi sasa hapa basi manzi wetu akuje kumboga. Na jamaa wetu Nina na kijana wetu Wesley Snipes.
Excuse me. The detective services are needed elsewhere.
Ya detective ameitwa pale kwingine, kwa hivyo tafadhali wewe speaker, enda ukafanya kazi yako ya kuongea. Mimi nafanyaga kazi ya kuongea. Sasa manzi alikuja kumuuliza, what the hell are you doing here?
Task force is closed. We have a suspect.
Akaambiwa tumeshamkamata Muniu ndiye suspect na kesi imesemekana imefungwa. Akaulizwa huyu ni nani? Mnasema kesi imefungwa, nyinyi ndio mmefunga kesi. Yaani ndio na ambaye mmefunga hiyo kesi. Mimi ndiye na ambaye niko in charge. Nataka uniambie huyu ni nani? Na akamuona hapa basi Spikings. Punde si punde akamuona yule hapa basi mwana Secret Service. That's the guy.
Step to the podium, yes sir.
Ndiye huyo.
His name.
I can't tell you that.
Oh, hawezi ukaniambia jina yake, haina shida. Wacha niende nikamuulize anaitagwa nani. Sasa kama unajua president, wewe unajua president ako hapa, huwezi kuja kutoa fujo hapa. Okay, anaitwa nani?
Who's he assigned to?
Anawekeaga nani ulinzi? Mwanzo kila mwana Secret Service kuna mtu na ambaye basi anakuwaga ameasainiwa kwake. Akafahamishwa huyu jamaa huwaga anawekea mtoto wa president. Huyu sasa. Huyu kijana wa president kwa jina Kel. Kel ni mtoto wa Mr. President. Na ndiye ambaye huwaga anawekewa ulinzi na yule mwana Secret Service mwenye na ambaye ako kwa picha ya manze mwenye, yani mwenye na babisha aliweza kuuawa. Haya, naye First Lady mwenyewe ndio huyo basi mtazamaji, Ares News basi kulikuwa hapa basi na nini? Kulikuwa na mkutano.
If the bodyguard was there, that means that Kyle was on that boat as well.
Ya, akaambiwa sikiza. Huyu bodyguard alikuwaga hapo. Detective wake Carl alikuwa pahali na ambapo yule manzi alikuwaga. Na kwa hivyo huenda huyu mtoto wa president alihusika. Manzi akaitwa. Hebu kuja hapa haraka haraka. Mnasema nini na hiyo polisi? Walikuwa pamoja na yule manzi mwenye na ambaye aliuawa. Na kwa hivyo huenda juu inaonekana yule manzi kabla ya kuuawa aliweza kufanya mapenzi, huenda walikuwaga na uhusiano na mtoto wake president. Hata hivyo kijana wake president Wewe anakujaga kujibamba mtazamaji kwa virabu design kama hiyo. Na anakuwaga ni mtu muhanyahanyi. Kumbuka ni mtoto wa President of United States of America. Kial ni mtoto wake President. Wewe akona mamanze basi chungu nzima huyo jamaa bana machezo. Chapaa kwake sio shida, yeye chapaa ako nazo. Kwa hivyo sasa kitu namba basi anaona ni vizuri ati ni kuweza kujibamba. Unaona? Ni kuweza kujibamba. Na yule bodyguard anakuwaga hapa basi na yeye bumper to bumper. Punde si punde kulichomoka hapa basi girlfriend mwingine wake Kial. Unaona? Kulichomoka girlfriend mwingine wake Kial, lakini alionywa na wana Secret Service. Wewe leo boyfriend yako ako na mtu mwingine na lazima amgudhi ororo. That is an order. Kai, yaani nasema boyfriend yako nasema ako na mtu mwingine ororo. Kwani hizi order nazo zinakuwaga namna gani? So jamaa wetu akacheki akaona bas. Si nimeona hapa uko na girlfriend mwingine hii. Bas, alikuja akamwambia, hey, you deserve revenge.
You should get some revenge.
Ati nini?
You should get revenge.
Yeah, unahitaji kufanya revenge. Huyo mtu amekufanyia madharau. Na nani amekuuliza? Ni mimi tu nimekaa hivi nikaona unahitaji kuwa na kufanya revenge. Unajua yule ni mtoto wa president. Mimi najua vizuri sana. Lakini mimi mwenyewe ni mweusi na kama hii mtu ameenda amechukua demu mwingine, hata wewe unafaa kuwa na mwanaume. Kai, unataka kumaanisha nini? Nataka kumaanisha mimi niko single. Na juu boyfriend yako leo ako committed kwa mtu mwingine, basi hata mimi naweza nikakuvyura vyuria. Wewe abana machezo. Jamaa wetu anamwambia tit for tat. Sasa kale kamanzi kakamuelezea kijana wetu Wesley Snipes kila kitu na ambayo alikuwa anahitaji kujua.
Sounds like a plan.
Na kwa hivyo akampigia Stinger.
She said about sharing a mistress with his father.
Akamwambia sikiza Stinger. Huenda manzi mwenye na ambaye aliuawa na mtoto wa president. Aliuawa na kijana wake president Kial. Huenda ni Kial aliweza kumwangamiza. Mwanzo kabla yule manzi akufe, alionekana vizuri sana mtazamaji, alikuwa amegudhwa ururu. Na mtu tuna ambaye ako na uwezo wa kugudha mtu ururu ndani ya White House ni either president ama mtoto wake. Juu hata bodyguard aweze akajaribu kufanya kitu kama hicho. Na kwa hivyo jamaa wetu Wesley Snipes akajua hapa kuna kitu fiche. Na akatazama akaona hapa kuna dinga mtazamaji na ambao basi inamfuata fuata. Unaona? Akaona hapa kuna dinga na ambalo linamfuata fuata. Ah, mnakuja kunifuata eh? Mimi mnanifuata eh, basi. Wacha hata mimi niwafuate, muone mimi ni kimoda. Akawasha bangi kisha akaamua kuwafuata. Yae. Wale wazee wakashindwa kale ngoma. Jamaa wote wanataka kuona huyu ni nani. Unaona? Anataka kuona hawa watu na ambao wanamfuata ni akina nani. Cheki, anachungulia aone ni akina nani. Nyinyi mlia huu. Nyinyi ni akina nani? Lakini dinga likachomoka stara kama hiyo. Kuna watu na ambao wamekuwa wakimfuata kijana wetu Wesley Snipes. Naye anaona dinga nao badala atoroke anawafuata bio. Yaani mtazamaji, kuna wanaume wengine wanakuwaga vimoda. Kuna wanaume wengine wanakuwaga kemoda. Unaona mtu anakufuata badala utoroke ati wewe ukipigaga duru unamfuata bio. Sasa alikuingilia kwa territory zake Nina Chance, yule mwana Secret Service.
What, but you want to see my badge?
Unataka nikuonyeshe badge?
Why did you come here?
Umekujia nini? Nataka kujua story ya hii. Nimeona wewe mwenyewe ulikuwa bodyguard wa kijanake president wa America.
Yes, sir.
Wewe ulikuwa bodyguard wa kijanake president of America.
Coming back.
Sasa nataka kujua itakuwaje uliwacha kumwekea hapa basi mtoto wake president ulinzi, iliendaje?
No, I must have looked at 18 months of pictures of this guy. And you know what I found? I found that you were in over half of them.
Mlikuwa naye akichomoka upande wa Brazil.
Until when?
I have nothing more to discuss with you about this. The case is closed.
Agent Chance, when did they remove you from Kyle's detail?
You
Akaulizwa bona ulitolewa kumwekea Kyle ulinzi?
home again.
Sasa namwambia unajua unaongea kuhusu mtoto wa president. Ndio najua. Na sasa unakuja hapa unataka nikufe.
Have a duty to protect.
Oh, your duty. Your duty could send an innocent man to prison for the rest of...
Akaambiwa Monio amekamatwa, Monio atawekwa gerezani maishani yake yote juu ya kitu na ambao hakufanya.
Leave.
Hebu toka uende, mimi sitaki mambo mingi. Unajua sasa hii ni kama kushindana na ndovu kukunia. Hapana, mimi nataka kujua ukweli.
Ni kwa nini ulitolewa kumwekea mtoto wake president ulinzi? Wakati wa zamani wewe ndio ulikuwa bodyguard wake. Lakini Manze alimwambia I was not removed. Si kutolewa nilitolewa, ni mimi nilidai hapa basi sitaki kuendelea kumwekea ulinzi. Kwa nini? Manze akaamua kumwelezea. Akamwambia ni kweli nilikuwa namwekea Kiara ulinzi.
Why did they remove you from Kyle's detail?
They didn't remove me.
Yeah, they did not remove me. Ni mimi nilisema nitolewe hapo. Mwanzo wakati moja
I heard sounds.
nilisikia makelele.
Fight from his apartment.
Manze akitadikwa. Nikapata Kiara akitandika girlfriend yake.
So I went in. And I found him beating up his girlfriend.
Yeah, alikuwa anatandika girlfriend wake. Na sisi juu ni wana Secret Service, tukaficha hiyo kitu.
And we covered it up.
Yeah, tukaficha hiyo maneno na ikaisha hivyo. Manze akajaribu kwenda court martial, akaambiwa hakuna kitu kama hiyo. Mtoto wa president hajawahi funzwa kupiga mtu. So tukaficha hiyo kitu. Na hicho kitu kiliishi kuniuma. Unaona? Kiliishi kuniuma. Nikiimagine kwamba na Manze alitandikwa na haki haikutendeka.
But I do know one thing. I could not let an innocent man fry for something he did not do.
Naye jamaa wetu alimwambia, sikiza. Wewe ni mwana Secret Service, mimi ni mwana homicide police. Na kama kuna kitu na ambacho sitakubali ni kuona mtu innocent akifungwa kitu na ambayo hakufanya. Sitakubali kuona Munio akifungwa kitu na ambayo hakufanya. Juu wana Secret Service mnasema kwamba na kwa Munio ndiye na ambaye aliweza kuangamiza nani? Aliweza kuangamiza hapa Bashir Manzi. Sasa nao watu wameanza kugoma, wachani kutudanganya. Munio hata hizi hajawahi guza, alafu mnasema ndiye ameua mtu. Ni olimo. Watu wanagoma wanasema ni olimo mani. Hii ni ujinga aina gani mnatufanyisha? Eh? Badala mkamate muuaji mnakamata Munio. Yaani mtazamaji, watu wamejitokeza wanasema ni olimo mani. Ni ujinga jo. Mnawezaje shika mtu kama huyu alafu mnakuja kutuambia oh ati ndiye na ambaye ameua? Wakati huo huo, kumbe mtazamaji, manzo wetu Nina Chance na yeye alicheki akaona yenyewe Munio atafugwa kitu na ambao hakufanya, na kwa hivyo akaamua kuiba evidence ya kuonyeshana kwamba na kweti Munio ako innocent. Unaona? Aliamua kuja kuiba hapa basi mtazamaji, evidence ya kuonyeshana kwamba na kweti Munio ako innocent. Na kwa hivyo alikuja pahali na ambapo huwaga wanaweka yani wanaweka evidence zote design kama hiyo. Manzi wetu hapa basi Nina Chance. Nina Chance ni mwana Secret Service. Huyu manzi basi mtazamaji hapa basi ni komando wa kikosi cha wana Secret Service. Alright. Akakuingilia pahali na ambapo ushahidi wote huwaga unawekwa. Hutu tu box mtazamaji, unaona tumejaa zenye hizi, tumekubebea evidence ya kesi tofauti tofauti. Na kwa hivyo manzo wetu hapa basi Nina Chance aliamua kuja kutafuta ushahidi na ambao utaonyeshana vizuri tena zaidi ni akina nani na ambao walihusika. Mwanzo ule ushahidi mtazamaji umefichwa ara zenyewe hizi. Na manzo wetu Nina Chance anajua hivyo. Na kwa hivyo alicheki akaona hata kubali basi Munio afungwe kitu na ambao basi hajafanya. Ai, huna akashindwa, mbona huyu mtu amekaa stara kama hiyo? Faster faster, manze akaamua kuchukua vitu na ambazo basi ni za muhimu. Unaona? Akaamua kuiba vitu na ambazo hapa basi ni za muhimu. Manzi wetu Nina Chance. Na uchunge sana kupatikana wewe manzi. Mwanzo ukipatikana hapa basi manzi itakuwa ni noma tena zaidi. Ukipatikana manzi itakuwa hapa basi ni noma tena zaidi. Wewe Nina Chance, itabidi ujichunge na ujichunge tena zaidi. Uchunge na uchunge sana wewe manzi wetu basi kuweza kupatikana. Manzi wetu Nina Chance. Speedy speedy.
Hello? Any problem?
Hey, mbona umekaa hivyo? Ni panya. Ai, panya wewe wapi? Panya, unajua panya inakuweka panya. Nani amesema inakuweka paka? Unajua kuna vitu vingine mnasemaga mnajistaki. Kwenda kuchomoka.
Spikings wants to see you.
Akaambiwa unaitwa na Spikings na anataka kukuona saizi saizi. Na mtazamaji unaona hapa bila shaka basi Manzi amebeba ushahidi.
Alikuja akaitwa na Spikings. Detective Spikings mwenyewe ndiye huyo. Huyu ndiye ambaye anakuwa amesimamia hapa basi idara ya ulinzi yote hapa White House.
Is there anything I should know about?
Akaulizwa kuna kitu na ambacho unaficha?
No.
Mwanza kamwambia kitu kama gani? Kitu yote yenye inaweza fichwa.
To be a team player?
Akaabua wewe unafaa kujua kitu na ambacho inaitagwa working together as a team. Unafaa kujua kitu na ambacho kinajulikana kama working together as a team. Mwanzo inaonekana hapa bila shaka basi wewe ni kama unataka hapa bila shaka basi kuweza kufanya nini? Ni kama unataka kuuza wana Secret Service wenzako. Sisi wana Secret Service ni watu na ambao wanakuwaga na usiri wa hali ya juu sana, na we work together as a team.
So I've heard.
Harlan Regis hasn't.
Akaabua hii kesi imefungwa. Manza kadai nimesikia hiyo. Akaulizwa na bona Wesley Snipes hajamalizana na hii kesi. Manza akadai huenda basi Wesley Snipes hajamalizana na kesi, mwanzo yeye ni mwana homicide. Na huenda basi venye na ambavyo wana homicide wanafanyaga kazi sio venye sisi wana Secret Service tunafanyaga kazi. Na mtazamaji unaona hapa basi virago na ambazo Manza amebeba bado amezificha.
What people might think.
Lakini naweza kuulizwa maswali, akaanza kuuliza mbona umefunga mlango?
Why is the door shut?
Ate?
Excuse me?
Nauliza mbona mlango umefungwa? Na by the way mbona unaniekelea mikono?
Because if anyone walked in here.
Juu mtu yote akiingia hapa ataona ukinishikashika na ataanza kusema ati tu wasichana wa siku hizi wanaenda na wazee. Sitaki uniharibie jina. Na in fact mambo na ambayo unaongea hapa sioni kama ni ya kikazi. So kwa heri ya kuonana mzee. Kwa heri ya kuonana. Oh, okay. Mimi ni mzee. Ni mwanzo wetu sasa mtazamaji akajua hapa ni achomoke bio bio. Mwanzo ai itakuwa ni noma tena zaidi. Lakini ripoti zilikuingilia kwamba na Kotimazi alikuwa ameenda kwa pahali na ambapo kunaweka kwa evidence.
Agent Chance examined Carltown's effect.
Spiking Sakadai, go get her.
There.
Get her.
Cooper.
Cooper, do it quietly.
Do it quietly.
Makosa. Ikasemekana manzi utokamatwa na hapa bila shaka basi akamatwe speed speed. Ikasemekana manzi akamatwe na akamatwe kitu narua narua. Cooper akatumwa. Cooper mtazamaji ametumwa. Cooper ni mwana Secret Service. Na hakutumwa akiwa peke yake, hapana, alitumwa hapa bila shaka basi na wana Secret Service wengine. Makosa. Sasa ni manzi wetu hapa bila shaka basi mtazamaji aweze kuchomoka bio bio. Mwanzo sasa hapa akikamatwa, ai manzi nakwambia itakuwa ni noma tena zaidi. Itakuwa ni noma tena zaidi. Sasa ni manzi wetu bio bio kuweza hapa bila shaka basi kutamburuka kidogo hivi. Walimuona. Walimuona maskini wa Mungu manzi wetu hapa bila shaka basi Nina Chanza. Nina Chanza ameonekana. Wala la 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 la. Sasa ni kufuatwa. Manzi wetu afuatwe sasa. Naye manzi wetu hapa bila shaka basi mambo mdogo mdogo, mambo mos mosa, mambo mdogo mdogo, na amekubebea ushahidi wa kuonyeshana kwamba na kwa Munio ni innocent. Unaona? Amekubebea basi hapa bila shaka basi vitu na ambazo zitafaa weza kuonyeshana vizuri tena zaidi ni akina nani na ambao basi waliweza kuhusika kwa kumwangamiza yule manzi, wala sio Munio. Sasa naye manzi wetu anajua sasa hapa akikamatwa, anajua hapa akikamatwa, ai manzi anaweza akakaangwa akiwa uhai, anaweza akakaangwa ama achemshwe akiwa uhai. Why? Kucheza na wana Secret Service manzi, hii ni noma tena zaidi. Manzi wetu Nina Chanza, Nina Chanza, Nina Chanza, bio bio. Manzi wetu Nina Chanza, kitu speed speed. Kuingia hapa basi msarani, jaribu kufungua dirisha hepe wapi? Na Cooper mtazamaji bado ako ardhi hizi. Kidogo hivi Cooper akamuona manzi wetu. Na manzi akaingia hapa basi kwa mena. Wanaume wanashindwa, haya yeye kale na kuthondekwo. Mbona anakuja kwa choo ya wanaume? Bio bio. Pita kwa dirisha manzi wetu kabla hapa basi Cooper kufika. Naye manzi wetu hapa basi akaweza kutamburuka ndani ya lift na kisha huyo akachomoka sasa. Manzi amechomoka. Lakini wana Secret Service walidai it doesn't matter mtatumia nini, huyo manze akamatwe. Huyu manze akamatwe. Na mtazamaji utashindwa tena zaidi ni kwa nini wana Secret Service wanamtoa manzi wetu bio star kama hiyo. Inaonekana hapa kuna kitu na ambacho wanaficha. Inaonekana hapa kuna kitu na ambacho wana Secret Service wanaficha.
Problem.
Naye Mr. President alikuja akaitwa. Aliweza kuitisha mkutano wa dharura na maminista, majenerali wa kijeshi.
President, I can't defend my own house, so how am I going to defend America?
Mwanzo watu wameanza kuulizana, kama wewe ni president na mtu anauawa ndani ya White House na umekaa tu umenyamaza,
10 years' time,
itakuwaje utaokoa hapa basi mpaka wanajeshi wako na ambao wako upande wa North Korea?
Mr. President, bring the boys back.
Na kwa hivyo jana walimwambia namna gani? Twende na wana special forces.
We can go in with special forces.
Yeah, tunaweza tukaenda upande wa North Korea na wana special forces, tugonge hawa watu vita, waishi kuhadithia. We John, utasema namna gani? Akadai General amesema kitu ya maana.
Tell he has a point.
General amesema kitu cha maana. Wanajeshi wetu 13 wametekwa nyara basi upande wa North Korea. Na ili kuonyesha watu kwamba na kwetu we are superpower,
Fires mine.
ili kuonyesha watu we are superpower, tunafaa kwenda huko na wana special forces tugonge hao watu vita, design kwamba na kwetu wataishi kuelezea. Lakini mtazamaji, Mr. President hataki vita ianze juu ya wanajeshi 13.
Jack,
Hey, come on Mr. President.
war over this.
Lakini Mr. President alidai sitaki vita juu ya hii kitu. Hebu imagine sasa mtazamaji, ukiambia mwanajeshi ati hawezi akaenda kuokoa mwenzake ati juu wewe ni president.
You may be prepared to sit around here while they're torturing our boys. I'm not.
We're not.
General alidai siwezi nikakaa hapa nikijua kwamba na kwetu wanajeshi wetu wanapatiwa mateso. Akaambiwa hakuna pahali unaenda.
Soon.
Akamwambia Mr. President, naweza nikakuweka court martial juu ya kuachilia wanajeshi waendelee kuteswa. Nani? Mimi niweke court martial? General, by tomorrow
Now I'll do mine. I expect your resignation on my desk.
nataka your resignation letter on my desk. Mimi ni president. Nobody can court martial me. Hakuna mtu anaweza akanistaki. Katiba imenizuilia kushtakiwa. I am the president. Kwa hivyo kuniambia tu unaweza ukaniweka court martial ati kwa sababu ati wewe nimekataa wanajeshi wakaokolewe, that is one hell of a mistake. Na yule general akaambiwa amefutwa kazi, na kwa hivyo kesho alete resignation letter. Haya. Naye manzi wetu mtazamaji, baada hapa basi ya kuhepa, baada ya kuhepa alimpigia jamaa wetu Wesley Snipes mawashauriano. What the matter? Akaambiwa ulikuwa unataka evidence? Ndio hiyo.
From the answer machine.
That's right.
Well, how'd you get it?
Manzi akamwambia I stole it.
I stole it.
Nimeiba. Yaani wana Secret Service hata nyinyi mnajua ukora. Mwanza akamwambia kwani kuna mtu mwenye hakuagi mokora? We, hii dunia hakuna mtu mwenye hakuagi mokora. Hata wakati unaenda kwa wenyewe unapumua hewa ya wenyewe, we ni mwizi wa hewa. Haiya, ati mwizi wa hewa.
Scamming.
Namna gani wewe mamanzi unataka kutuuzia uoga?
That's his motive.
Hata hivyo akamwambia ushahidi huko wa kuonyesha na kwamba na Timonio sio na ambaye alimwangamiza yule manzi.
Reason.
Kulingana na ushahidi na ambao jamaa wetu ako nao sasa, mtazamaji, ako fully convinced ati kwamba na kwati mtoto wa president ndiye na ambaye aliangamiza yule manzi.
We can place him at the scene of the crime, and we know that he had a history of violence against women.
Unaona? Kulingana na ushahidi na ambao jamaa wetu sasa mtazamaji ako nao, yeye ako convinced, yani ako na uhakika ati kwamba na kwa eti yule mtoto wake president, yule kijana kwa jina Kial ndiye na ambaye alimwangamiza yule manzi. Hivyo ndivyo na ambavyo sasa jamaa wetu anaamini. Wesley Snipes hivyo ndivyo na ambavyo anaamini. Uko alimwambia manzi wetu tekea, itabidi ujichunge. Mwanzo hawa watu inaonekana kuna mambo na babasi wanajaribu kuficha. Na kwa hivyo kijana wetu akatumana barua. Unaona? Akatumana barua Kial aletewe. Unaona? Kial aletewe barua. Na ile barua mtazamaji imeandikwa hapa bila kabisa na jamaa wetu Wesley Snipes. Ile barua imeandikwa na Wesley Snipes.
Correct.
Alimwandikia namna gani?
The court may direct that the amount of the fine when
You killed her. Nataka ukuje tubonge. Kai.
Na nataka ukuje saa 6 kamili. Haya, akachomoka bio bio. Sasa kwenda kuchomoka, lecturer akamuuliza, kwani mwezi yako inatoka ikiwa heavy? Sikiza.
What is it, Mr. Neo? Every day?
Heavy day? Kuuliza heavy day ni kuuliza kama mwezi yako inatoka ikiwa mingi. Yaani anamuuliza kama ako na heavy day. Wala yaye. Haya, sawa sawa. Imagine ukiuliza mwanaume kama ako na heavy day. Haya, sawa sawa, ni lecturer. Alright. Na amefahamishwa aende akiwa peke yake. Unaona? Amefahamishwa na jamaa wetu hapa basi aende wapatane kwa Meridania Park. Wapatane upande wa Meridania Park. Haya, akakuja kwa ile demu yake, welele yaye. Asante sana. Wewe, hawa mabodyguard. Mkubwa sasa unajua hii mtu imezoea kugudhana ururu. Hii mtu imezoea kutuweka hapa inagudhana gudhana ururu. Lakini leo hii jamaa hajakuja hapa kunyanyuana. Yeye anataka dinga la manzi kisha apite hapa basi kanyuma. Unaona? Anataka kutumia dinga la huyu manzi wake kisha apite kanyuma. Mwanzo anahitaji kwenda kubonga na jamaa wetu. Anahitaji kwenda kubonga na kijana wetu hapa basi Wesley Snipes. Imagine mtazamaji, huyu ni mtoto wa President of United States of America. Kial ni kijana wa President of United States of America. Na imagine kuna mtu na ambaye amemuita na akamwambia najua wewe ndio uliua. Kwa hivyo ukamu tubonge. Itabidi basi ukamu tubonge punde sipunde Wesley Snipes. Wewe. Ukae hivyo jua hii ni serikali. Mavari, unajua mimi ni mtoto wa president. Unaambia nani? Mimi sitaki kujua kama wewe ni mtoto wa president. Mimi ni serikali. Ke babangu ndiye serikali kubwa. Unaambia nani? Ukae hivyo. Unaambia nini? Unasema kitu gani? Nitakuweka ndani nani? Nitakuweka ndani na nihakikishe umetoa kitu kidogo. Nakuja hapa kujifanya ati wewe ni mtoto wa president, president kitu gani?
You had sex with her and then you offed her.
Akaaburi mnyanyua huyo manzi na kisha hatimaye ukamuua.
She was murdered an hour after I slept with her.
Lakini jamaa akamwambia sikiza, manzi aliuawa baada ya mimi kuingia huko risali moja lililoweza kupita.
I don't know my father's sexual resume. You knew that she was leaving town.
Akaulizwa, na
And a Hertz rent-a-car.
je kama hapa basi huyo manzi walikuwaga na uhusiano wote wa kimapenzi na babake? Jamaa akamwambia mimi sijui ni babangu anakudhaga nani ululu. So huwezi ukaniuliza kitu kama hiyo.
Prosecute me?
Akaambiwa sikiza, nataka ujue kitu moja, I did not kill her. Lakini manzi aliuawa 1 hour after nimeingia White House.
Stabbed.
Aliuawa after 1 hour ni baada ya mimi kuingia White House. Wakati tu niliingia akauawa after 1 hour. Lakini ukweli wa maneno sio mimi nilimuua. Hey, you forgot something. Chukua bunduki yako. Sasa mtazamaji, kulingana na venye na ambavyo hapa bila shaka basi Kiara alibonga, Wesley Snipes akamwamini. Unaona? Kulingana na venye na ambavyo hapa bila shaka basi Kiara alibonga, Wesley Snipes akamwamini. Sasa swali ni je, kama sio Kiara alimuua, ni nani aliua yule manzi? Sasa mtazamaji, hujawahi ona kitu noma kama kuchunguza watu na ambao hapa bila shaka basi wanakuwa above the law. No, hakuna kitu noma mtazamaji kama kuchunguza watu na ambao wanakuwa above the law.
Detective turned. We must ask, will Coppertown be Jack Neal's Chappaquiddick?
Aya, naye manzi wetu hapa bila shaka basi Nina Chance. Nina Chance mwenyewe ndiye huyu basi amepumzika stara kama hiyo.
Already.
Na kuna kitu na ambacho manzi wetu mtazamaji Nina Chance aliweza kuona ile dogi na ambayo Mr. President wakiwa na First Lady wanatembeaga nayo. Wakienda pahali popote dunia nzima, lazima ile mutina waandamane nayo. Na manze nakumbuka usiku wenye na ambao manze aliuawa ndani ya White House. Ile mutina ilikuwa ndani ya White House. Ikiwa na maana mtazamaji, Mr. President wakiwa na First Lady walikuwa ndani ya White House. Unaona? Juu ile mutina huaga inaenda kila pahali, yani huenda president huaga anaenda nayo kila sehemu. It is a presidential dog. Mtazamaji, venye unasikiaga hapa basi kuna kuaga na presidential parade. Sasa it is a presidential dog. Ni mutina na ambayo inakuwaga imesainiwa mpaka bodyguard. Daktari wake anakuwaga nayo bumper to bumper. Unaona? Daktari wa ile mutina mtazamaji anakuwaga hapa basi nayo bumper to bumper. Na utaona vizuri sana mtazamaji, kuna watu na ambao basi wanamfuata manzi wetu Nina Chance. Kuna watu na ambao wanamfuata manzi wetu Nina Chance. Mwanzo wakati Nina Chance alikuja kumgoja hapa basi Wesley Snipes, Kumfahamisha kwamba na kwa Mr. President walikuwa White House wakati wa mauaji, kuna watu na ambao walianza kumchunguza chunguza. Unaona? Kuna watu na ambao wanatumia hapa basi mtazamaji masilaha na ambazo ni highly complicated, masilaha na ambazo hapa basi ni very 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 sophisticated kurekodi sauti ya jamaa wetu.
Who's where?
The President and the First Lady. They weren't at Camp David when Carla was murdered. They were in the White House.
Yeah, walikuwa ndani ya White House. Umejuaje?
I almost shot their golden retriever.
Kuna dogina ambao wanatabiaga nayo na hawajawahi uacha.
That dog.
Waende wapi? Wafanye nini? Wanaendaga na ile dogi. Na siku yenyewe hiyo walikuwa na hiyo dogi.
Took them to Camp David after the body was discovered.
Yeah.
Spikings. He could have smuggled them out.
How?
The tunnels underneath the White House. Well, hey, look, I built this city, remember?
I just can't believe this. Covered it up, they got them out? Why?
Because
Na mtazamaji, wakati na ambapo jamaa wote waliweza kuitisha list, hakukuwa na jina la president wala jina lake first lady. Sasa swali ni je, ni kwa nini kuna mambo na ambayo hapa bila shaka basi inakaa imeficha fichwa na watu na ambao wanamchunguza manzo wetu hawamuoni Wesley Snipes, lakini wanaona maze kuna mtu na ambaye wanabonga na yeye.
He swings a baseball bat in a golf.
Jamaa wetu akacheki akaona hapana. Alikuja akamwambia manzo wetu, Nina Chance, kuna kitu moja na ambayo nimejua, mtoto wake president hakuua yule manzi, sio yeye mwenye alimwangamiza manzi. Unaona? Sio yeye alimwangamiza yule manzi, hapana. Sasa nao jamaa wetu kuna kitu kingine na ambao wamejua sasa, ati president wakiwa na first lady walikuwa White House wakati na ambapo manzi aliuawa. Haya, wakaamua kuja kupumzika pumzika, lakini punde si punde, walolo yaye kikosi kizima mtazamaji cha wana Secret Service kiko na wao bumper to bumper, makosa wa kikosi kizima sasa hapa bila shaka basi wana Secret Service wakiongozwa basi na Cooper, wakiongozwa na Cooper, wako hapa bila shaka basi bumper to bumper, wako bumper to bumper na kijana wetu Wesley Snipes na manzi wetu hapa bila shaka basi Nina Chance. Unaona? Wako hapa bila shaka basi bumper to bumper na akina jamaa wetu Wesley Snipes. Shasha chopa wala la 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 la, wamekuingilia sasa mtazamaji mpaka na chopa. Chopa liko upande wa juu. Wesley Snipes na manzi wetu sasa hapa bila shaka basi mtazamaji nikakoronde hivya. Hapa nikamguni ponye. Mwanzo kumeharibika. Hapa kumeharibika ndugu brother mpenzi mtazamaji, mwanzo kikosi cha wana Secret Service. Kikosi cha wana Secret Service kinawafuata mpaka na chopa. Akina Cooper wako hapa basi mzima mzima. Wala la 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 kidogo. Dinga la wana Secret Service likabingirika design kama hiyo. Jamaa wetu Wesley Snipes. Wesley Snipes. Faster faster, chukua maposition. Na huyu mwanzo wetu mtazamaji anakuwaga hapa bila shaka basi sharp shooter. Anakuwaga mdedri sana upande wa ulengaji wa shabaha. Na kwa hivyo akaambiwa piga pipa la petroli, pipa la petroli, dinga likalipuka, dinga kulipuka, chopa likazubaa, kuzubaa. Ikabidi kwanza chopa liweze kuchukua maposition. Kwenda kuchukua maposition, naye mazi akapiga taa. Unaona? Akapiga hapa bila shaka basi ile taa risasi. Akaweza kuikomesha stara kama hiyo. Sasa watapata nafasi nzuri basi ya kuweza kuhepa. Wololo yaye. Akina Cooper hawakuamini kwamba na kwa Wesley Snipes wakiwa na mazi wameweza kuweka. Wameweza kutoweka. Wah! Sasa jamaa wetu walichekea akaona, he we. Venye sasa mambo imepolea hapa, hata maisha yangu iko taabani. Kulingana na venye na ambavyo mambo ilivyo hapa, hata maisha yangu iko taabani. Na ameitwa na mdozi wake.
Reassign you, but it'd make even more news.
Mdozi anamuuliza, wewe una shida hapa ukisema oh sijui unachuguza na unaona venye saa unafuata unataka kuuawa.
White House.
Akaambiwa sikiza, White House wamepiga simu. Wanataka kubonga na Wesley Snipes.
And you pulled
Jamaa wetu Wesley Snipes aliitwa. Mtazamaji, nataka ushike na ushike vizuri sana tena zaidi.
Believe.
Nataka ushike na ushike vizuri sana tena zaidi. Wesley Snipes akapigiwa simu na Huyu John.
To become an official suspect.
Huyu John aliweza kumuita.
Look, it's my duty.
Jamaa wakati president walikuwa kwa White House. Akaambiwa you cannot question the president. That is against the Constitution of United States of America. Ukijaribu kwenda kuhoji president, kumuuliza maswali kama hizo, unafaa kuzikwa ukiwa uhai. Mwanzo wewe hoja yako basi ni kuweza kupata ukweli wa maneno.
Let me tell you something.
John alimwambia sikiza,
I've known Jack Neal for 3 decades. From godfather to his son. This is...
namjua vizuri sana president.
Paisley's a stooge.
He got nothing to do with the death.
Nobody can pinpoint the actual time of death, and he can't prove his whereabouts for an hour.
There were 27 cameras covering the hallways of the working White House.
Akaambiwa kuna zaidi ya kamera 25 zilikuwa zinakava kila kitu.
Within 3...
Ajabu ni kuwa hizo tape zilitoweka. Akaulizwa nani anaweza kuwa ametoweka na tape. Akafahamishwa,
The Democrat.
maybe you start with the Spikings.
I think Washington is drowning in a sea of its own bullshit.
Those 13 men aren't risking their lives over bullshit, pal.
Well, this is not about those 13 men. It's about a dead woman in the White House.
Na jamaa wetu akamwambia John, wachani kuingiza mambo ya wale wanajeshi 13 na ambao wametekwa nyara upande wa North Korea. Hii mimi nafanya uchunguzi ya kifo cha mwanamke na ambaye aliuawa ndani ya White House. So tusianze ati tuende hivi mwanze ati kunifanyia kazi, kuniambia venye nitafanya kazi.
Longer.
Akaambiwa okay. Then if you want to know the truth, do your best. Do my best. Haya. Na jamaa wetu aliweza kutumiwa hapa barishika basi, aliweza kupatiwa nini? Aliweza kutumiwa hapa barishika basi barua kama hii. Alitumiwa hii barua. Na hii barua mtazamaji imetumwa na John. Unaona? Hii barua imetumwa na John. Na wakati na ambapo hapa barishika basi jamaa wetu aliweza kupokea ile barua, akaona picha za yule manzi na zile masana ambazo aliweza kuingia White House saa 4 na dakika 40 na kitu.
This, I'm gonna bottle the last breath.
Huku nako sasa mtazamaji, Spikings aliweza kupata zile picha zimechapishwa kwa magazeti.
Change it then.
Magai mwenye alipatiana hizo picha. Mjue nitamkula kama kitoweo. Mtu anachukua hizo picha alafu anaenda kupatiana kwa waandishi magazeti. Sisi ni wana Secret Service, tunafaa kuficha hii kila kitu. Tunafaa kuficha kila kitu. Lakini jamaa wetu anaona hapana. Hapa kuna kitu na ambacho kinafichwa na wana Secret Service. Wana Secret Service kuna kitu na ambacho wanaficha, na hicho kitu na ambacho wanaficha ndicho mimi sasa nataka kujua ni kwa nini wanaficha na kwa nini, ni nani amewatuma wafiche. Mwanzo inaonekana hapa kuna kizungumkuti.
This is Sears calling for Carla Town, confirming Monday between 8 and 12 to install the trash compactor you bought yesterday.
Why the hell would you have a trash compactor installed 2 days after you're gone?
Maybe she forgot?
She just bought it the day before.
What? Shit! Monday, 4:30, huh?
Na ndipo jamaa wetu mtazamaji alikuja na kisha timu hapa bila shaka basi akapata kamkoda yamaze akipiga simu kudai kwamba na kweti takataka ikuje iokotwe kwake. Unaona? Takataka ikuje kuokotwa kwake. Na jamaa wetu akashindwa itakuwaje naita watu wa takataka na alikuwaga anasafiri. Ndipo alikuja akatazama akaona
On the 23rd?
hapa kuna kitu na ambacho wanafichwa. Sasa walikuja wakaleta hapa bila shaka basi kwa mtaalamu wa handwriting. Wataalamu watu na ambao wanachunguzaga handwriting za watu. Akaambia unaona hii kitu venye imepatiwa, hii signature na ambayo imefanywa hapa ni tofauti sana na ya huyo manzi. Hii sasa ni ticket na ambayo inaaminika manzi alinunua kwenda sehemu zingine tofauti. Unaona?
She wasn't.
Akaambiwa this doesn't match. It is a forgery. Hii signature na ambayo uko nayo hapa, it is a forgery. Hii si kitu ya ukweli. Hakuna pahali alikuwa anaenda. Na mtazamaji utaona vizuri tena zaidi mwanzo huyu Detective Spikings Detective Sparkings kuna tape na ambazo anaondoa ondoa design kama hiyo. Mwanzo kuna ukweli mtazamaji fulani na ambao hapa basi unafichwa. Kunao ukweli fulani na ambao hawa watu wanataka kuficha. Huyu ndiye manze mwenye na ambaye aliweza kuuawa. Na hapa wanaonekana vizuri sana wakikuja kupatana na huyu basi Detective Sparkings. Unaona? Wanaonekana wakikuja kupatana vizuri tena zaidi. Akapose. Akapose huyu Detective Sparkings. Na akatoa ile tape akaiweka ndani ya briefcase. Na kisha timu basi akatoweka nayo. Detective Sparkings mtazamaji, kuna tape na ambayo ametoa na inaonyesha na yeye wakipatana na yule manze mwenye namba basi aliweza kuiaga dunia usiku wenyewe huo, usiku na ambao manze aliuawa. Unaona? Usiku na ambao manze aliweza kuuawa.
I want to talk to Detective Regis, DC Homicide. He's going to want to question Nick Spikings. Get me Spikings' address in Alexandria.
Jamaa wetu akaitwa. Kijana wetu aliweza kuitwa na akafahamishwa aende akamfanyia hapa basi akamchunguza huyu Spikings. Mwanzo inaonekana Spikings kuna ukweli na ambao anaficha. Inaonekana mtazamaji ukweli hapa, but kuna ukweli na ambao Spikings anaficha. Na kwa hivyo fasta fasta akaamua kwenda kumtafuta hapa basi Detective Spikings wa kikosi cha wana Secret Service. Na mwenye na ambaye amempatia jamaa wetu ile crew ni John. John anakuwaga advisor wa President of United States of America and he is a retired general. Unaona? Yule John anakuwaga hapa basi retired general, but for now anafanya kazi akiwa kama advisor wa President of United States of America. Haya, akamtuma jamaa wetu hapa basi Wesley Snipes wakuja wamchunguze huyu Detective Spikings. Mwanzo wanaona kuna kitu huenda na babasi na fichwa basi na huyu Detective Spikings. Manze akabaki upande wa nje, yeye anasikiza hapa basi kwa mitambo design kama hiyo. Anasikiza kila kitu na ambao jamaa wetu wanabonga basi wakiwa na huyu Detective Spikings. Aha. Wololo yaye kamudheke kenyewe ndiko haka. Toa buduki. Wae, na jamaa wetu anatoa yake. Hapana, sitoi, nitoe fujo, natoa niwekelee hapa tubonge. Na jamaa wetu anakaa akiwa jicho. Wae. Unajua unaweza kuwa umeniita hapa ukuje unimalize.
A
Kabua sikiza, Wesley Snipes.
dumpster in the pouring rain.
Hii dunia kila mtu anafanyaga kenye na ambako basi atafanya ili atengeneze pesa. You do what you gotta do to do to make some mura.
Yeah.
You gotta do what you gotta do to make some mura. Yani unafanya kila kitu na basi unaweza ili kuweza kutengeneza do. Na kuna kitu moja na ambao nataka ujue vizuri sana. Mimi sio kubafu, najua unanirekoda. Zima hizo mitambo za kurekodi sauti. Haya, umejua aje kabua ya Secret Service. Nyinyi wana homicide, ujuzi na ambao mko nao ni kuota ya ujuzi wenye sisi tuko nao. He? Haya, sasa manze hakuna kitu na ambao anasikiza. Unaona? Manze hakuna kitu na ambao anasikia. Mwanzo jamaa wetu amedisco. Wewe, na jamaa wetu ako jicho. Kabu sio bunduki nachukua, nataka nikuonyeshe ukweli wa maneno. Juu nimeona sasa itaenda hivi mambo ianze kunigeuka. Kuna pahali imefika nikaona sasa mimi mambo itaanza kunigeukia na ikuwa mimi ndiye na ambaye niko taabani. Akaweka tape. Kisha akamwambia wacha nikuonyeshe. Lakini right on time kukachomoka wauaji, maskini wa Mungu Spikings akapepetwa marisasi. Cheki. Makosa. Spikings maskini wa Mungu akapepetwa hapa baada kama marisasi kama hiyo. Huku sasa nako jamaa wetu hapa baada kama Wesley Snipes. Atetee maisha yake sasa. Makosa. Kumekuingilia kikosi kidedri tena zaidi. Kumetumwa kikosi kidedri tena zaidi, ndugu brother mpenzi mtazamaji, kuja kumwangamiza hapa basi Detective Spikings. Detective Spikings awawe sasa. Wesley Snipes na yeye. Aha. Manzi wetu mambo mdogo mdogo. Manzi wetu wako upande wa nje na huku upande wa ndani nako jamaa wetu basi amehandwa kuhandwa. Wewe. Njoroge thuraku. Njoroge thuraku. Njoroge thuraku. Wachana na bunduki. Kwenye makari.
Njoroge thuraku we. Ni mimi unagonga ya makagari. Wewe lazima nitakuvunja shingo. Wewe lazima nitakuvunja shingo. Alimkamata. Jeremiah kujaribu kufikia bunduki. Cheki venye alifanyiwa. Kama toa kichwa na kisha akavunjwa kichwa kumalizwa. Aba anacheza basi na huyu jamaa wetu Wesley Snipes. Chukua bunduki. Hajui ni gani yake, lakini itabidi sasa achukue tu yenye namba basi kwa yenyewe hizi. Kwenda kufyatua risasi, kumbe bunduki haina marisasi. Nugu. Na ameonekana. Chunga sana Wesley Snipes. Kwanza gaidi mwenye namba yako ardhi hizi ni wazimu na nini? Manzi wetu akamuona. Pia manza uchunge. Wewe wako na masilaha zingine dedri dedri, mtazamaji, hawa magaidi. Aisha. Aha. Wewe. Shit. Gaidi ndio huyo na hepa. Wewe pita na dirisha na kisha timu basi akatamburuka. Hey, cover me. Lazima nichukue hii tape. Mwanzo I gotta know what is inside this tape. Lazima nijue ni nini hii ya maana hivi na ambayo imesababisha huyu mdhee kuuawa. Na mtazamaji, mtu tuna ambaye alikuwa anajua kwamba na kwa jamaa wetu atakuja kupatana na huyu Spikings ni John, yule president advisor. Yeye tu ndiye na ambaye alikuwa anajua hiyo jambo.
Korea. All talks for a grain deal cease until they stand down. If China wants grain, I want our boys back.
You got 5 minutes, Al.
Wakati huo huo president alikuja akakutwa. Kabo, you know what, Mr. President?
Still Jack, Alvin. Nick Spikings is dead.
Spikings amekufa.
What?
Nani amemuua?
Had evidence that Kyle killed Carla Town.
Na ushahidi wa kutosha umepatikana kwamba na kweti mtoto wako ndiye na ambaye alimwangamiza yule manzi. Kuna ushahidi wa kutosha na ushahidi unaonyesha na kwamba na kweti kijana wako ndiye na ambaye aliangamiza huyo manzi.
And the surveillance tape putting Kyle and the woman together just minutes before the murder.
Yeah. Tuko na tape na ambayo inaonyeshana vizuri sana venye na ambavyo Kyle walipatana na huyo mwanamke. Kuna tape mpaka na ambayo inaonyeshana Kyle akimnyanyua huyo mwanamke kabla amuue.
Nick Spikings. He wouldn't do that to me. Everybody has a price.
Akaambiwa hata Spikings amenunuliwa.
In your life you've been naive about, is it, Jack?
Akaambiwa sasa wewe ni president wa America, the most powerful man in the world.
You're safe now.
Lakini sasa shida ni kuwa wewe ni muoga. Shida moja ni kuwa wewe ni muoga. Yaani unaambia president ati ni muoga. Unajua unaweza ukafichwa. Akaambiwa sio mambo ya kufichwa. Sasa Mr. President, to your surprise, usidhanie ati nimekuja hapa ati ati tufanye mambo ya ati kuogea. Utajua chenye na ambacho kimenileta aro zenye hizi. Utajua ni nini kimenileta aro zenye hizi. Wakati huo huo, na wakina jamaa wetu Wesley Snipes waliamua kuja kukagua zile tape. Ni nini na ambayo iko ndani ya hizi tape? Wanataka kuona ni nini ambayo basi mtazamaji iko ndani ya hii tape. Na ndipo uliweza kuona hapa basi ya huyu John.
21:18, that's 9:18.
John aliingia saa 3:18 akaweka ile tape ingine.
On that model this week, folks. 4 heads, 20 minutes.
Na hii ni duka mtazamaji, hii ni duka ya wenyewe.
Only a couple left, though. Just so you know.
Wakaweka ile tape ingine. Wakaona hapa mtazamaji kuna mtu na ambaye waliingia na John. Kuna mwanajeshi na ambaye waliduda na John.
You can even throw in a universal remote with that, you know, that'll change your life.
Back off!
Back off, this is the government. Hey, government na duka yangu inaingilia na wapi? Kabwe hii ni serikali yote.
Comes in.
Kabwe bwana.
Who's that?
Kuna mtu. Ndipo jamaa wetu alitazama akaona huyu mtu ndiye na ambaye amemwangamiza Spikings.
I know that guy. That's the guy that was at Spikings.
Yeah, huyu ndiye mtu na ambaye amempiga hapa basi Spikings marisasi.
Jordan walked him in.
Na kwa hivyo John ndiye na ambaye ametengeneza hii story yote.
Jordan set up the whole thing.
Ukweli wa maneno mtazamaji ni kuwa John, president advisor, Ni msaliti. Juu ya hivyo jamaa wetu akawekewa wanted. Ngai ni gwathuka oro rimwe twĩ TV-inĩ wa muthe. Kumeharibika mara moja manze, tumewekwa kwa TV. Sasa sikiza mtazamaji.
One can prove.
President alikuja akaambiwa, sikiza, mtoto wako ameua, so now we want your resignation.
What do you want? Your resignation.
Your resignation. You are the president of United States of America, but we want you to resign.
You know, I don't know why you look surprised, Jack.
Akaambiwa, you have failed.
It wasn't half right when he called it criminal.
Because we didn't go in with guns blazing, you think that would have saved our boy?
You have failed, Mr. President.
You have failed, Mr. President.
You have failed your office. Pity.
Sisi wanajeshi tunakuwaga na slogan moja.
From the very
Never leave a man in the field of war.
country in the military. You had no idea of the time-honored code of never leaving a man on the field of battle.
Yeah. Mtazamaji, nimekwambia huyu John is a former general. Na kwa hivyo nimwambia Mr. President, wanajeshi wetu wametekwa nyara upande wa North Korea. Badala utume special forces, hawa watu wagogwe kama drama za wakoloni wakati wa kesha. Wewe unakuja tu hapa kuzubazuba. Wewe umekuja tu kuzubaa. So now it is time to resign. Na tulitafuta sababu mzuri yenye na ambayo inaweza ikafanya uresign. Tukaona ni kuseti mtoto wako. Mtazamaji, ukweli wa maneno ni kuwa mpaka Munio mwenye na ambaye alikamatwa, hawa watu wote ni innocent. Huyu John, advisor wa president, ndiye na ambaye amechora huu mchoro wote. Ili isemekane kwamba na kwetu mtoto wa president alihusika kwa kuua mwanamke ndani ya White House, na kwa hivyo president ameshindwa na kazi yake, na kwa hivyo lazima aresign. Naye jamaa wetu alikuja akamwambia manze, nao you have to go inside in White House.
An Oval Office address.
Lazima tuingie White House. Ripoti ndizo hizo.
Identified sources say the president will resign.
Yeah, president anataka kuresign, akaambiwa basi ni kulazimishwa na lazimishwa. Ukweli wa maneno lazima ujulikane. Na ukweli wa maneno ili kujulikana lazima tuingie White House. Akaulizwa how? Oguo sisi ni wana homicide, tutakai kujua tunaingiaga pahali na ambapo hakuingiagwi.
You know it all.
Akaambiwa utajui pahali tunnel ziko? Akaambiwa yes I don't, but you know.
You're out of your mind.
Wewe mogoroki. Ndivyo watu wengi wanasemaga ati mimi navutaga bangi, lakini sio bangi, ni mambo venye inakuaga. Sisi tunafanyaga ile kazi na ambao watu wanaonaga haiwezi ikafanyika. Sisi ni watu na ambao tunafanyaga kazi na ambao watu wanaogopa kazi zaidi. Hebu imagine sasa mtazamaji, wanataka kuingia ndani ya White House, waende wakamuokoe Mr. President. Mwanzo Mr. President ni kulazimishwa, analazimishwa kuresign. Ni kulazimishwa, analazimishwa kuresign. Wakampigia Stinger. Hey, come on Stinger. Wakampatia Stinger ripoti yote, wakampatia ile story yote mtazamaji venye namba vilivyo, na akaambiwa pahali watapatana. Akuja na akuja speed speed. Mwanzo wanahitaji kumwokoa president. Na mtazamaji, unaona White House kumewekwa ulinzi videdri tena zaidi. Hapa ni pahali kumewekwa ulinzi hapa basi na wanapolisi na wanajeshi wa kila aina. Welelo yaye. Ala, wakaambiwa hapa kuna masansi. Hapa kuna masansi ama mabista. Maza akamwambia basi zile tunnel ndizo tutatumia kuweza kuingia hapa basi chini kwa chini, kisha hatimaye tutaenda kutokea hapa basi ndani ya White House. Atiriri, mimi nishaiona watu wamevuta bangi, lakini hawa watu wawili ile bangi wamevuta. Yani mna plani kuingia ndani ya White House through tunnel. Masa akamwambia ndio, hapa kuna kuwaga na njia, so tutaenda vizuri, wewe uingie. Tono athire wika. Juu mimi kwanza kitu ya kuniambia ati niende ati nikaingie ndani. Abandi sasa unasikia venye nakwambia? Mimi leo inasikia nikikamata mogora, age ile vita naweza nikamtandika. Mimi nikikamata mogora saizi ile vita naweza nikamtandika, hawezi jua. Hey. Haya. Stinger akaamua kwenda kuzubaisha wale polisi. Hai, abandi wacha nikwambie, mtu akinichokoza kama saizi. Habari ya afande. Ndio, unataka namna gani? Na mbona unapita pita hapa kama wewe ni mtu ya maana? Kawaambia ndio, mimi ni ile mtu tunatembeaga na Mr. President. Na nikuzubaishwa nazubaishwa. Faster faster.
Wesley Snipes wakiwa hapa basi na Nina Chanza. Wakiwa na Nina Chanza. Sasa mnasikia wasee, eh? Mimi ndio yule sasa mtu wanakulaga tu smoky na president. Hai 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 hai. Yaani unakula smoky na president? Ndio anakuja kunitembelea. So na mimi nakaa nikitembea tembea hapa. Okay, wewe tembea tembea tu. Sisi tuko hapa tu tunapiga ndolia. Tunapiga ndolia, tukipigaga ndoli. Ya, tunapiga ndolia. Aya, sawa sawa, wakazubaishwa, hawana habari kwamba ni kutoa wamezubaishwa mbaya mbovu. Oe, jiseti upande wa ndani. Sasa mtazamaji, wanataka kupita ndani ya tunnel. Wanataka kupita ndani ya tunnel. Waingia White House. Wewe, Singa basi anachomoka stara kama hiyo Stinga. Stinga anachomoka design kama hiyo faster faster kuweza kupita sasa hapa basi ndani ya ile tunnel. We, wapite ndani ya ile tunnel sasa. Wololo yaye. Huku zikiwa ni nyakati za usiku usiku. Zikiwa ni zile nyakati za usiku usiku sasa. Washalala. Mambo mdogo mdogo. Wololo yaye. Manze akawaambia sasa hapa ndipo kuna kuwa na njia. Leo mtazamaji, Mwanze ni mwana Secret Service na ameishi kufanya kazi hapa ndani ya White House. Kwa hivyo anajua ruti zote basi za kuweza kupita ardhi zenyewe hizi.
Now what?
Now what? Vavarai, mnaweza enda mnipate hapa. Akaambia hakuna mambo ya kusema ati twende tukupate hapa. Twende sisi wote. Kai, mimi nilikuwa tunaona vizuri muende. Na mtazamaji, wamefuatwa.
Statement salute.
Wamefuatwa na yule muuaji. Wamefuatwa na yule muuaji mwenye na ambaye aliweza kumwangamiza Manze, akamwangamiza Spikings.
Gentlemen, President Dillon will sign off on the raid into North Korea.
Kisha wakati huo huo huyu naye sasa hapa bila shaka basi John wako na plani ati kwamba na kweti hapa bila shaka basi document President Tutu akisaini kwamba na kweti ameresign, wanajeshi wa Kiamerika wanatumwa upande wa North Korea. Unaona? Wanatumwa upande wa North Korea waende wakaokoe wale wanajeshi wa Kiamerika. Kumbe mtazamaji, hawa John wanataka kuprufia North Korea kwamba na kweti wao they are superpower. Unaona? Wanataka kuprufia North Korea kwamba na kweti wao ndio superpower. Kwa hivyo waache kutishia tishia. Sasa makosa ni kuwa president mwenye yako yeye hataki kutumia vita. Unaona? Hataki kutumia vita kuweza kuleta amani. Lakini hawa ni wanajeshi, they do believe if you want peace, prepare for war. Ukitaka amani itabidi basi uweze kujitayarisha kuingia kwa vita mwanzo. That's the only way you can get a peace of mind. Wa ala speedy speedy. Huku nako sasa Wesley Snipes, Wesley Snipes mambo mdogo mdogo basi kuweza kuingia hapa basi upande wa ndani, na mjichunge tena zaidi. Mwanzo unasikia hapa mtazamaji, huku sio TRM, huku sio Two Rivers, hapana. Huku sio hii supermarket mnaitaka ya jamaa, hapana. Hapa sio kwa Rasta, hapana. Huku ni White House, White House. Na kwa hivyo itabidi jamaa wetu mjichunge. Ai, jamaa wetu akasikia kum, akasema hapana, hiyo sio panya. Unasikia hiyo? Stinger anasema hiyo ni panya. Panya gani? Punde si punde. Yule masanari akakuingilia tena. Yule masanari mtazamaji alikuingilia hapa bila shaka basi wakati huo huo Manze kafahamishwa, wewe jifiche, jifiche, mwanzo huyu mtu atakuangamiza. Chukua cover, mwanzo huyu mtu atakupiga marisasi manze, itabidi hapa bila shaka basi uweze kuchukua cover. We Aisha Guy, yani amenipiga risasi mkono na anajua mimi sinaga ubaya na mtu. Stinger anashindwa sasa, ameulizwa nini? Stinger anashindwa, mimi nimeulizwa nini Vavarai? Jamaa wetu hapa bila shaka basi sa Wesley Snipes. Wesley Snipes, mambo mdogo mdogo basi wakiwa hapa bila shaka basi na manzi wetu Nina Chanza. Wakiwa na manzi wetu Nina Chanza. Punde si punde.
Jamaa wetu alikamatwa. Alikamatwa na yule mamuruki. Mamuruki alimpata jamaa wetu Wesley Snipes. Ni kitanzi. Lakini sasa makosa ni kuwa huyu mamuruki is a special forces commando. Wala la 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 la. He is a special forces commando. Ai, manzi akacheki akaona hapana, Wesley Snipes atauawa. Na kwa hivyo manzi wetu akachukua position. Akajua wewe na kupiga risasi katikati ya kichwa utaishi kwa hadithi ya mashaitani. Patwa risasi katikati ya kichwa. Guy. Hiyo story nitaenda kuambia mashetani nikifika hell. Alipigwa risasi katikati ya kichwa kumalizwa.
Night, in less than an hour, Jack Neal will step down after a little more than 2 years in office.
Na unaona sasa mtazamaji hapa bila basi ripoti ndizo hizo kwamba na kwa the President of United States of America is going to resign. Anawacha kazi. Elewa watu wameshawaiacha kazi. Unasikia mtu anafanyaga kazi ya kulipisha choo ya kajo, amewachana na hiyo kazi juu ya kunukiwa. Unasikia mtu mwenye anafanyaga kazi hapa bila shaka basi yo ya kuuza maavocado amesema ni huyu muda kwendia manoli ya guirege. Sasa hebu imagine president. Na sio president wa Kabori, Sio president hapa bila shaka basi wa Kajuere, hapana. Ni president of United States of America. The most powerful human being in the world. Aisha, unasemaga unakosea. Sasa ndiye huyu sasa mtazamaji, ni wakati analetwa naye jamaa wetu sasa kufika ardhi hizi. Maze akamwambia hapa kuna kuwaga hapa bila shaka basi na
Sensors.
ultra sensors. Hizi sensor zikiona hapa bila shaka basi kitu tu kimepita hapa, hata kama ni panya, alarm inaitana. Alarm itaitana na tutajulikana tuko ardhi hizi. Alarm ikiitana tutajulikana kwamba na kwetu tuko ardhi hizi. Jamaa wetu akamuuliza sasa tutafanya nini? Tutafanya nini? Akaambiwa sikiza. Hapa itabidi tuchoze. Itabidi basi tuweze kucheza kama sisi. Na kwa hivyo wewe enda uguze. Alarm ikiitana kutatumwa wana secret service. Wana secret service wakitumwa, wewe utawazubaisha, mimi na mimi nitapata nafasi ya kuingia upande wa ndani. We wacha huyu aone ati kuna mtu na ambaye anapita. Okay, serikali yote nataka umlete usaidizi hapa, muite wanajeshi, muite GVOS, muite serikali yote, hata zile mitina za serikali muite haraka haraka. Kuna mtu na ambaye anakuja kuleta kenyolilo ndani ya White House. Sasa mtazamaji, cheki wana secret service. Wana secret service wakisikia ati kuna mtu amekuja hapa, gai kae modosho atoe gai. Kwani huyo mtu hajui Mungu ama namna gani? Unawezaje kuja White House uingie bila kualikwa? He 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 he. Hata kama ni bangi umevuta, itabidi kwanza ungetumia yani kamaziwa kidogo. Manze akaonekana. Ai, manze sasa ni kuhepa kuwazubaisha. Sasa hawa kufuata naye Wesley Snipes akafika na akaingia upande wa ndani. Mwanzo ule mlango huwaga unajifunga automatically. Ule mlango huwaga unajifunga automatically. Na kwa hivyo sasa Wesley Snipes ako upande wa ndani. Akaona hapa hatapatikana. Pita upande wa juu. Akaamua kupita sasa upande wa juu mwanzo. Sasa amecheki akaona hapa ataweza kupatikana jamaa wetu Wesley Snipes. We, na Wesley Snipes apita sasa upande wa juu kumake sure kwamba Nakote ameweza kumuokoa President of United States of America. Mwanzo wa watu na ambao basi wanafanya kazi na yeye hawamtakii mazuri hata kidogo. Wesley Snipes. Wesley Snipes. Naye manzo kufika hapa akasarenda. Hebu kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Hebu gunia, gunia, gunia kidogo, hebu goja kidogo. Unakuja hapa, unakuja kuleta ujinga hapa, unataka tufutwe kazi. Naye jamaa wetu Wesley Snipes hawana habari kwamba na Kwetimanze hakuwaga peke yake, wako pamoja na Wesley Snipes, na Wesley Snipes ameshapata nafasi ya kupenya upande wa ndani. Basha alielezewa vizuri tena zaidi basi na manzi wetu Nina Chansa pahali na ambapo atapita hadi aweze kupita upande wa juu. Na kwa hivyo alikuja akapita sehemu na ambazo watu wa mkono wanafanyia kazi. Unaona? Pahali watu wa mkono wanafanyia kazi, wewe pastor akachukua overall na kisha timu basi akavalia. Naye president mtazamaji ndiye huyu. Ameamua kwenda sasa kusaini ile resignation letter. Unaona? Ni wakati sasa anakuja kuresign Mr. President.
Mwanzo amefahamishwa ameshindwa na kazi. Lakini Mr. President hajui kwamba na kwa mtazamaji mtoto wake ni kusetiwa alisetiwa. Unaona? Mtoto wake ni kusetiwa alisetiwa ili wapate nafasi basi ya kumsingizia president kwamba na kote ameshindwa na kazi na kwa hivyo itabidi aweze kuresign. Aha. Wesley Snipes. Wesley Snipes ako ndani ya rift. Lakini punde si punde Cooper akakuingilia kwa ile ile rift. Ai, jamaa wetu akacheki akaona sasa hapa kitaumana. Kumbe viatu zake jamaa wetu ziko na matope juu ya kwenye walikuwa wanapita pita. Cooper akashindwa. White House matope imetoka wapi? Hizo ni viatu we, ziko na matope. Kwenda kumwangalia jamaa. Tutun tutun tun tun tururururu tutun. Wewe chunga huyo mtu. Ai, wakati walimuona jamaa wetu ikabidi sasa akabiliane hapa bila shaka basi na wao vilivyo. Ikabidi jamaa wetu akabiliane na wao vilivyo. Ikabidi akabiliane na wao vilivyo Wesley Snipes. Wesley Snipes ikabidi akabiliane na akina Cooper vilivyo. Mnaona? Mnaona? Nani? Mnakuja kuniona, mnajuaje? We, makosa sana kuniona.
What agent captured?
Punde si punde ripoti zikamfikia John. Ati manzi wetu amekamatwa. Nina Chance amekamatwa. Na jamaa wetu anajifanya tu mtu wa kuosha. Unaona? Anajifanya ati ni mtu sasa ati wa kuosha. Okay, unaenda kuosha wapi? Nani amekwambia hapa ni mahali ya kuosha oshwa? Jamaa wetu akacheki. We! Shikani huyo mtu, huyo mtu ni hatari. Oh shit. Jamaa wetu akaonekana naye Mr. President akawa ni wakati anapitishwa. Wewe, mabodyguard wake president kuweza kumwekea cover faster faster.
Spiking!
Wakaabua huyu ndiye aliua Spikings.
Your son is innocent!
Lakini jamaa wetu alikuja akamwambia Mr. President, your son is innocent.
Seal the courtroom. I am still the president! Seal the
President akawafahamisha, I'm still the president. Naye jamaa wetu akamwambia John, you are under arrest.
You're under arrest for conspiracy in the murder of Carla Towns and Nicholas Spikings.
Yeah, tunakuweka ndani kwa sababu ya kumwangamiza Nicholas Spikings na yule manzi. Wewe ndiye na ambaye uliwaua na kisha hatimaye ukasingizia mtoto wa president na sasa unataka president aresign. Ati kitu gani kinakuendelea hapa? Huyo mjinga munasema ati ananiwekelea ni mgani?
Evidence.
Sababu hakuna, tuko na evidence.
Man,
Jamaa wetu akamwambia Mr. President,
put a bullet through Nicholas Spikings.
Stand him up.
huyu mtu ndiye na ambaye aliweza kumwangamiza Detective Spikings.
Mr. President,
Ebu leta hiyo, ebu leta hiyo, leta hiyo tepu tunasikia.
shot because
Unajua watu wengine ni mafia kuku. Yaani mtu anataka kuniua mimi. Weka hiyo mtu ndani.
Arrest him.
Sijasema huyo, hapana, kubafu. Ile ndio nataka iwekwe ndani. Weka yeye ndani. Ikasemekana John akamatwa speedy speedy. How could you?
My God, Alvin. You really had her killed, didn't you? I think President Teddy Roosevelt said it best. If I must choose between righteousness and peace, I choose righteousness.
Ati ng'ombe inasema inataka vita. Vita, vita inapiganwa na wajinga. Kabua, you failed. Unaambia nani kubafu?
Mr. President.
Mr. President, unajua naweza nikakuweka ndani kwa makosa ya kugoga mtu. Ate nini na wewe kubafu? Unatoka nikugoge hata wewe uishe. Hebu kuja hapa. Kwanza lazima utalipa Mr. President juu ya kukugonga. Huyu alijichocha. Kwenda kumpiga president risasi, mazi akaruka. Pato na ile risasi na yeye. Risasi, kisha risasi kumalizwa. Unataka kuua president?
Hata na wewe ni kimoda. Alinyeshewa marisasi kumalizwa. Huku nako manzi wetu akaruka kuokoa hapa basi maisha yake Mr. President. Unaona? Akaruka kuweza kuokoa maisha yake Mr. President.
No truth whatsoever to any of
Na kisha ikatangazwa kwamba na kote hakuna wakati na ambapo president atawacha kazi.
the office. Here's what we know so far. The murderer of Carla Town is dead. He was killed today as he fired upon authorities attempting to arrest him.
Yeah, na kumeweza kujulikana ni akina nani na ambao waliweza kuua mwanamke ndani ya White House.
National Security Advisor Alvin Jordan and Senior Secret Service Agent Nicholas Spikings.
Yeah, Spikings wakiwa na Arvin John wamekufa. Wao inaaminika ni watu na ambao walihusika.
She penetrate the White House with the objective of killing Miss Town.
Na kwa nini tumesikia kuna mtu ameingia ndani ya White House? Wakaambiwa hakuna mtu ameshawahi ingia ndani ya White House tangu wakati na ambapo iliweza kujengwa.